Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, COVID-19 ilipobisha hodi hatukuwa tumejiandaa, sema Guterres, na sasa ataka kasi katika kuelekea mpango wa huduma ya afya kwa wote duniani. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania waongeza stadi zao katika kujikinga na COVID-19. Na leo basi mashinani tunakwenda nchini Tanzania, tunakutana na kijana barubaru ambaye anachagiza jamii kuhusu masuala ya amani. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 7 Oktoba mwaka 2020 na mimi ni Assumpta Massoi ni kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku hii ya leo ambazo tumekuandalia. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres leo amezindua tamko lake la kisera lenye mapendekezo matano ya kuchagiza mpango wa huduma ya afya kwa wote kwa lengo la kukabili vilivyo janga la COVID-19 hivi sasa pamoja na kuepusha majanga kama hayo siku za usoni. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
9 months since we first heard of COVID-19, has claimed more than 1 million lives and infected more than 30 million people across 190.
Guterres ameanza tamko lake la kisera akisema kuwa miezi 9 tangu kusikia kwa mara ya kwanza COVID-19, janga hilo tayari limeua zaidi ya watu milioni 1 miongoni mwa zaidi ya watu milioni 30 waliougua katika nchi 190.
Infections are rising and there are troubling signs of new waves. Much about the virus remains unknown.
Akilitoa hii leo jijini New York, Marekani, Guterres amesema maambukizi yanaongezeka na kuna viashiria kuwa gonjwa litazidi kushamiri na cha msingi ni kwamba dunia haikuwa imejiandaa.
The pandemic has revealed inadequate health systems, troubling gaps in social protection, and major structural inequalities within and between countries.
Janga limefichua ukosefu wa mifumo ya kutosha ya afya, pengo kwenye hifadhi ya jamii na ukosefu mkubwa wa usawa kati ya mataifa. Lazima hili liwe fundisho kwetu sote kwamba uwekezaji dhaifu kwenye mifumo ya afya unaweza kuwa na madhara makubwa kwenye jamii na uchumi.
We must all draw the hard lessons of this crisis. One of those lessons is that underinvestment in health can have a devastating impact on societies and economies.
Tayari COVID-19 inagharimu uchumi wa dunia dola bilioni 375 kila mwezi na ajira zipatazo milioni 500 zimepotea huku kiwango cha maisha kikidorora kwa kiasi kikubwa. Ni kwa mantiki hiyo katibu mkuu amependekeza mambo matano ikiwemo kuwekeza katika huduma ya afya kwa wote badala ya kusubiri ukomo wa lengo miaka 10 ijayo.
The second is to control further transmission of COVID-19 through proven public health measures and a coordinated global response.
Pili, udhibiti wa kuenea zaidi kwa COVID-19 kupitia mikakati iliyothibitishwa ya afya ya umma na hatua za kimataifa zilizoratibiwa.
The third recommendation is to protect delivery of other health services during the pandemic.
Tatu ni kuendeleza huduma nyingine za afya wakati wa janga la korona.
COVID-19 is indirectly killing people with heart disease and cancer, as well as those it infects.
Nne, kuhakikisha kila mtu popote pale alipo anapata chanjo ya COVID-19 pindi itakapopatikana, sambamba na tiba na uchunguzi.
And access to mental health services and sexual and reproductive health programs cannot be compromised.
Na tano, kuimarisha uwezo wa kujiandaa kukabili janga.
Preparedness.
Kujiandaa ili kukabili janga kwa mujibu wa Guterres kunahitaji uwekezaji mkubwa, akisema kuwa huduma ya afya kwa wote inakuja na gharama lakini bei yake ni rahisi ukilinganisha na hasara ya kutokuwa nayo.
Shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP na serikali ya Nigeria wamezindua programu ya msaada wa chakula na fedha taslim katika maeneo matatu ya mijini huko Abuja, Kano na Lagos, ambako kote huko ni kitovu cha COVID-19. Arnold Kayanda na taarifa kamili.
Taarifa ya shirika la mpango wa chakula la Umoja wa Mataifa WFP iliyotolewa mjini Kano, Nigeria, imeeleza kuwa shirika hilo limeamua kutoa dola za Kimarekani milioni 3 ili kutoa msaada wa fedha taslimu kwa watu walioathirika zaidi na COVID-19 nchini Nigeria na kuongeza nguvu katika juhudi za serikali ya nchi hiyo ambayo imetoa tani 2,000 za chakula kutoka katika hifadhi yake ya kimkakati ya nafaka, kiasi ambacho kina thamani ya dola milioni 1 za Kimarekani. Ikishirikiana na Wizara ya Serikali Kuu ya Shirikisho inayohusika na masuala ya kibinadamu, usimamizi wa maafa na maendeleo ya jamii, hii ni mara ya kwanza ambapo WFP inapanua mpango wake nchini Nigeria ili kuwafikia watu katika miji na majiji ambako mamilioni ya watu wanatishiwa na njaa na utapiamlo kutokana na anguko la kijamii na kiuchumi kwa sababu ya janga la COVID-19. Taarifa ya WFP imeeleza kuwa takriban asilimia 90 ya watu Nigeria wanategemea kipato cha kila siku na wengi wa watu hawa wanaishi katika maeneo ya mijini, na kwamba wafanyakazi hawa wa kazi zisizo rasmi wamepoteza hadi asilimia 80 ya kipato chao. Bei ya vyakula imepanda na ili waweze kuendana na hali, familia zao zimelazimika kukopa fedha na chakula au kuuza mali zao zilizokuwa zimesalia na hivyo kuzama zaidi katika lindi la umaskini, imesema WFP. Usambazaji wa fedha na chakula umeanza kwa kutumia pikipiki za magurudumu matatu maarufu kama keke katika jimbo la Kano ili kusaidia juhudi zinazoendelea za serikali za kukomesha athari za janga hilo. Katika wiki na miezi ijayo, WFP itaendelea kufanya kazi na serikali za Abuja na Lagos kusaidia familia zilizo hatarini zaidi.
Na punde basi katika mashinani tutasikia kutoka kwa mwanaharakati kijana kutoka Tanzania kupitia shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa kamili zaidi, makala na video na picha unaweza pia kupakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, shughuli za ulinzi wa amani zinazofanywa na walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania, kikosi cha 7 Tanzbat 7 cha kikosi cha kujibu mashambulizi FIB cha ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO zinaendelea sambamba na kuelimishana jinsi ya kujikinga na gonjwa la corona au COVID-19 ambalo bado ni tishio duniani. Luteni Isa Mwakalambo, afisa habari wa Tanzbat 7, amefuatilia mafunzo hayo na kutuandalia taarifa hii kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini.
Mafunzo hayo kwa wataalamu wa afya wa kikundi hiki cha Tanzbat 7 yanalenga hasa namna ya matumizi sahihi ya vifaa hivyo na jinsi ya kuhudumia wagonjwa wa COVID-19. Mafunzo hayo yanakwenda sanjari na kufuata kanuni zote muhimu za afya kama vile kunawa maji tiririka na sabuni unapoingia na kutoka ndani ya kikosi. Mganga mkuu wa kikundi hicho cha Tanzbat 7, Meja Francis Ikea, anaeleza namna ya matumizi sahihi ya vifaa hivyo.
Unakuja kuvaa shield au glass kama unazo. Japo hapo hajaweka kitu kingine hapo ambacho kinatakiwa kije kabla. Unatakiwa kuvaa ile kofia kabla hujavaa ile. Yaani kabla hujaivaa kama hii na hii sina kikofia chake. Kama hii na kikofia chake unaweza ukaivaa yenyewe jinsi ilivyo, lakini kuna zingine ambazo haina kofia. Kwa lazima uvae kwanza kofia. Hivi utakapokuwa umeweka glasi yako usije tena ukaanza kutafuta kuvaa nani? Kuvaa tena kofia. Kwa hiyo inategemea na PPE unayoivaa, lazima uijue ina nini. Basi. Kishamaliza hapo ndio anakuambia unavaa nini? Gloves. Sasa kwa sababu sisi tunavaa gloves mbili, moja unaivaa mwanzo, alafu ndio unaendelea kuvaa hiyo. Nyingine unakuja kuvaa mwishoni. Basi. Hiyo. Ukishamaliza kuvaa gauni, unakuja unavaa face mask.
Mafunzo hayo ya namna ya kupambana na COVID-19 ni mafunzo endelevu yanayotolewa na FIB na kufanyika katika kikosi cha ulinzi wa amani Tanzbat 7 kwa maafisa na wahudumu wa afya.
Na sasa basi ni katika mashinani, tuungane na Miriam Thomas, kijana huyu mwanaharakati barubaru anayechagiza masuala ya amani kupitia shirika la UNICEF nchini Tanzania.
Niliamua kutetea amani kupitia uimbaji kwa sababu ndio njia sahihi ambayo nimeona mimi itafaa, kwa sababu watu wengi nimegundua kwamba wanapenda kusikiliza nyimbo. Amani ina umuhimu mkubwa sana duniani. Tukiwa na amani tunaweza kuunga urafiki baina ya nchi moja na nchi nyingine. Tukiwa na amani vita vitapungua na vifo hakuna. Watoto wanaathirika sana na uvunjifu na ukosefu wa amani kwa sababu amani ikikosekana ndipo tunapopata vyanzo vya machokoraa. Amani ikikosekana ndipo tunapopata vyanzo vya watoto ambao wanaiba mtaani. Amani ikikosekana ndipo tunapopata watu wanaofeli darasani kwa sababu wanakuwa hana amani.
Asante sana Miriam Thomas Chirwa kutoka Tanzania kwa ujumbe maridhawa. Nami ndo natamatisha habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zaidi za kina, picha, makala na sauti, na unaweza ukapakua. Hali kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN hii leo. Kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.